Wanafunzi 16 wa Kitanzania wa shule ya sekondari Helu iliyopo mkoani Morogoro washiriki mkutano wa kimataifa wa kutetea haki za watoto Afrika uliofanyika huko Davos nchini Uswizi. Wameahidi kuwa mwarobaini wa kutatua changamoto zinazokwamisha maendeleo ya baadhi ya watoto hapa nchini pindi watakaporejea nyumbani. Mkutano huo uliohudhuriwa na vijana zaidi ya 130 kutoka nchini mbalimbali duniani umetajwa kuwa wa kipekee kwa Tanzania kupata nafasi ya kuwa na washiriki wengi.
Naitwa Erasto Luanda, ni mkurugenzi wa shule ya Elu Morogoro, Tanzania. Na sasa tumefika hapa mji wa Davos nchini Switzerland na tumefika salama, tuko vizuri kabisa kwa ajili ya kushiriki katika mkutano wa watoto duniani. Na nyuma yangu hapa tuna wageni na tuna wenyeji ambao wametukaribisha vizuri, tuko vizuri kabisa, hali ya hewa ni nzuri na jengo letu ndio hilo. Tutaingia kwenye huo mkutano ambao utawashirikisha vijana wengi duniani na tunatumaini mkutano utakuwa na baraka kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania kwa kutuwezesha mpaka sisi tukapata nafasi ya kupendwa na kushiriki katika mkutano huu. Ni kati ya shule chache duniani ambazo zimepata au nchi chache ambazo zimeweza kupeleka wanafunzi wengi hapa katika mkutano huu. Sisi tuko 16 kutoka Tanzania katika shule ya Elu, lakini kuna nchi zingine kama vile Marekani, Ujerumani wameleta wanafunzi wachache chache, wawili watatu. Kwa hiyo ni bahati ya pekee na ni furaha kubwa leo tuko hapa tunaiwakilisha Tanzania.
Kwa majina naitwa Irene Mabura kutoka Tanzania. Tupo na group kubwa ambayo inatoka katika shule ya Elu Children Care. Tumekuja kuwakilisha haki zetu za watoto ambazo tunaweza kuwasaidia watoto mbalimbali Afrika na Tanzania nzima. Pia tungependa kumshukuru balozi wa Tanzania ambaye yupo Uswizi, ametusaidia sana kuweza kuwakilisha na kuwepo hapa. Pia vitu vyote ambavyo watoto ambavyo wanavihitaji kuanzia kwa leo tunaenda kuviwasilisha na kuvipeleka ili tuweze kuvijadili na kuweza kuwashirikisha watoto wenzetu ili kuweza kuleta dunia kwa pamoja.
Kwa upande wake, mwanzilishi wa jukwaa hilo, Bernard Hanel, amepongeza jitihada za kukubali mwaliko huo, huku mwenyeji wa vijana kutoka shule ya Helu, Sonia Zimowiski, akionyesha imani ya utatuzi wa changamoto kwa vijana hao siku za usoni.
So many greetings to Tanzania from Switzerland. We are very glad that we have this wonderful students here to this international conference, World Child Forum, to let them prepare the future of the world. Those who are owner of the future, those should prepare to share their thoughts and everything. So greetings from Davos.
Also from me, a lot of greetings to Tanzania. I'm so glad these wonderful people are here in Switzerland to the first World Child Forum. And yes, thank you that they can come.
Kutoka Uswizi, mimi ni Rahma Isa na hii ni News Update Media.
Mtazamaji wa News Update Media, kilinge cha mnyonge, hatimaye tumefika hapa.
Mara ya kwanza nikawa nimemtwisha Nehema beseni la mchicha.
Ina maana yeye ndio sana sana ndio nguzo sana ya hao watoto.
Kuna watu wa aina tofauti tofauti, kuna watu wa kipato cha juu, kuna watu wa kipato cha kati, lakini pia kuna watu wa kipato cha chini.
Ndio wakawa wameniandikia wakasema nipeleke 1,152,000.
Watuwekee, wajenge nyumba nyingine, tuishi nyumba nyingine, hii nyumba tutokemo.
Naomba Mama Samia Suluhu Hassan anisaidie.
Kilinge cha mnyonge ni faraja yako.
Zamani walikuwa wanawafanyia mila.